Kuna msikiti mmoja wa jirani na msikiti wetu. Huo msikiti kulikuwa mtu anagawagawa sadaka. Sasa ikawa ile siku ya kugawa sadaka ikawa inavuja, siku hiyo safu zikawa zinaongezeka. Bwana mkubwa akabadilisha msimamo, akanong'ona, kesho nitakuja katika swala ya asubuhi. Alikuja kuona watu wengi kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu eh? Yani hao hawakuja kuswali kwa maana ya kuja kupata jamaa. Ushafahamu? Hawakufata jamaa hao, kwamba mwenye kuswali swala ya Isha jamaa fakaannama qama nisfa llaili wa man salla salata alfajri jamaa fakaannama qama llaila kulla. Hawakuja na hiyo slogan hiyo mnaita eh? Hawakuja na hilo, bali ilipenya mzee kesho anakuja hapa swala ya alfajiri. Faya subhanallah, msikiti haukutosha kuliko swala ya Ijumaa. Umefahamu? Hao ndio wale wenye aradhan qariba wa safaran qasida. Walakin, lakini baudati alaihim shuqa, imekuwa mbali kwao njia, masafa yamekuwa marefu na mashaka yakapatikana. Kwa hivyo kila mtu katika wanafiki anakuja kutoa dharura zake. Walakin baudat alaihim shuqa, ay walakin baudat alaihim tariqu, njia imekuwa mbali. Walmasafa, na masafa yenyewe ashaka, yamekuwa ya matatizo. Walidhalika, kwa sababu hiyo, i'tadharu anil khuruji, ndio wakawa wanakuja kwa Bwana Mtume wanaleta udhuru kwamba wao wasitoke kwenda katika jihadi. Shafahamu eh? Kwa sababu safari ni mbali eh. Kwenda huko. Tayib, i'tadharu anil khuruji lima fi qulubihim minan nifaqi, kwa sababu hawa ndani ya nyoyo zao tayari unafiki ndio umepiga kambi. Kwa hivyo wao wanaangalia maslahi yao katika dunia, na hili tulilisoma katika aya zilizotangulia.